Hafla hiyo iliyofanyika katika viwanja vya makao makuu ya KVZ Mtoni mjini Unguja na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, akiwemo makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi pamoja na baadhi ya viongozi wa vikosi vya SMZ. Katika shukurani zake Rais Dr. Shein kwa vijana na wanafunzi hao zilizotolewa kwa niaba yake na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Ussi Gavu, ametoa pongezi kwa kushiriki kikamilifu sambamba na kufanikisha sherehe hizo zilizofanyika Januari 12, 2018 katika uwanja wa Amaan mjini Unguja.
Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwa kuwashukuru kipekee walimu, wakufunzi, wasimamizi, lakini na washiriki walioshiriki katika shughuli za halaiki na kuzipamba sherehe zetu za miaka 54.
Waziri Gavu akaelezea ushiriki wa vijana na wanafunzi hao katika sherehe hizo.
Lakini ushiriki wao ni sehemu ya kupanda mbegu njema, mbegu endelevu ya uzalendo kwa nchi yetu. Tunaamini vijana hawa ambao wameweza kushiriki katika sherehe zile watakuwa ni vijana ambao maisha yao yote wataendelea kuyatukuza, kuyaenzi na kuyalinda mapinduzi yetu matukufu kama kielelezo cha ukombozi kwa mtu wa Afrika hapa Zanzibar.
Waziri Gavu amesisitiza haja ya kuendelea kuilinda amani na utulivu mkubwa uliopo nchini, ikiwa ni kielelezo madhubuti cha kuendelea kuyalinda na kuyaenzi mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964. Ni utamaduni aliyouweka Rais Dr. Shein wa kuandalia chakula cha mchana vijana na wanafunzi walioshiriki katika sherehe za mapinduzi kwa kila mwaka, ambapo hapo kesho atawaandalia chakula kama hicho vikosi vya ulinzi na usalama vilivyoshiriki katika maadhimisho ya sherehe za kutimiza miaka 54 ya mapinduzi ya Zanzibar katika eneo hilo la viwanja vya makao makuu ya KVZ Mtoni mjini Unguja. Kutoka makao makuu ya KVZ Mtoni mjini Unguja, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.